Hapa Kombo, Rais Samia kwenye jiji la Dar es Salaam ameleta bilioni 2 milioni 110 na laki 2 kwa ajili ya mradi wa Boost. Mradi huu ni kwa ajili ya shule za msingi ambazo shule hizi kwa muda mrefu hazijafanyiwa maboresho. Na hapa Rais Samia anaenda kuweka rekodi nyingine katika taifa hili. Hajatokeapo rais akaanzisha mradi wa nini? Wa Boost. Sasa mimi mzwanda wenu kama kijana wenu ambaye mmenituma kule jiji, nikazipokea bilioni ngapi? 2. Bilioni 100 na ngapi? Na 10. Na laki ngapi? 2. Tukazitawanya katika baadhi ya kata. Ndani ya akaunti ya shule ya Kombo, Rais Samia ameingiza milioni 120 na laki 8. Mama Samia oye! Hapa Kombo tunajenga madarasa mapya 6. Sawa? Madarasa mangapi? Tunajenga na vyoo 6, sawa? Maana yake ni fedha kazileta rais na nyinyi lazima mzifahamu. Sawa eh? Na kwa nini tumeiangalia shule ya Kombo? Tumeiangalia shule ya Kombo kwa sababu inabeba watoto wengi, madarasa ni machache. Sasa rais amenielekeza lazima tuje tuwaambie mzijue fedha zenu, na afisa TAKUKURU hapo amenisaidia, ni lazima wenyewe sasa mzifuatilie, imana mnatembelea. Na hivi ninavyoongea na nyinyi, Jumanne ijayo mkandarasi anaingia site. Lakini ukitoka hapo tunaenda shule ya msingi Miembeni. Miembeni tumejenga madarasa 6 yenye thamani ya milioni 60. Fedha kazileta Rais Samia Suluhu Hassan. Mama Samia! Rais Samia kuishia hapo. Juzi tumewaingizia milioni 12 rais kazileta kwa ajili ya madarasa 3. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, mkienda pale mkandarasi wetu tumemteua mwana wa hano hano, mjumbe Mungi. Mungi oye! Kwa hiyo ukienda ile madarasa yote yalikuwa yanavuja, hivi sasa hayavuji. Sawa eh? Niseme nisiseme? Mbona Kamoli oye! Ndani ya shule Miembeni mheshimiwa mbunge akatuingizia milioni 10. Sasa ndani ya shule ile Miembeni Mama Samia kajenga vyoo ambavyo vile mara nyingi wanajengewa kina Ruta kwa sababu ni watu ambao wana pesa. Vyoo vya kisasa matundu takribani 20. Maendeleo sio maendeleo haya. Lakini ukitoka hapo tuingie zahanati ya Vingunguti. Zahanati ya Vingunguti Mheshimiwa Rais ametuingizia milioni 30. Tulikuwa na changamoto pale ya maji kutuama. Hivi ninavyoongea na nyinyi tayari mkandarasi ameshapatikana, na kuanzia Alhamisi au Ijumaa mfereji yule wa kutoa maji ndani ya zahanati kutoa nje, kazi ile inaendelea. Raha sio raha. Kwa hiyo tumeelekezwa miradi hii yote inayofanyika ni lazima nyie mwijue. Mwenyekiti wa majengo wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wako na viongozi wote wa mtaa, Rais Samia ameingiza kwenye akaunti ya kata takriban milioni 54. Lengo lake pale kuwe na soko la kisasa kwa ajili ya mamalishe. Sasa ninasikia kuna watu wanajidanganya kwamba soko lile likijengwa litakuwa kwa ajili ya wauza nyama ya guju. Mmenifahamu ndugu zanguni? Soko lile litakapokamilika ni kwa ajili ya wale mamalishe na wale wafanyabiashara ambao wapo pale pale. Sawa eh? Ngimba umenisikia? Nisimamie na simama wananchi wakuone. Wewe ndio msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ngimba oye! Manake anatujengea soko pale la kisasa, mamalishe wetu hawatanyeshewa na mvua, lakini vile vile mamalishe wetu watafanya biashara kwenye stara, na wao sasa watanyanyuka kutoka kwenye udhalili, watakuwa kama Shishi Ford.
Oye! Kwa hiyo Rais Samia ameamua kuboresha maisha ya wana Vingunguti, lakini kuhakikisha anaboresha maisha ya wana Dar es Salaam. Si ndio sasa ndugu zangu eh? Lakini wale ndugu zetu wa wanyama, Rais Samia amefanya uwekezaji, wote mnapajua pale, amewajengea mabucha, lakini katika mgao wa milioni 300 aliotupatia sisi kama jiji, akasema jengeni barabara ya zege Mali Posta, lakini kipande kipite maeneo ya Mtakuja kwa kakango Mbulu. Leo ukipita usiku saa 1 pale Mtakuja, unaweza ukasema haupo Vingunguti. Maana yake unapita kwenye barabara ya zege pale kanisani, lakini vile vile unapita kwenye barabara ambazo zina taa za sola. Mama Samia oye! Sasa ndugu zetu Mbulikumlomo wanasema yeye kazi yake kupaa nini? Jezi pamoja na nini? Na TV. Haya maendeleo sio maendeleo. Lakini tokeni hapo, mwenezi alizungumza kuhusu ofisi ya kata. Walisema oh, Kumbilamoto kala hela. Kumbilamoto na mtendaji amekula pesa. Ndio maana ujenzi umesimama. Ndugu zanguni, kwa faida ya wana Vingunguti, mimi sitii saini fedha yoyote katika akaunti ya kata ya Vingunguti. Na hilo Mbulu anakumbuka, nililikataa 2015 nilipoingia madarakani. Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kuingia kwenye kutia saini, mimi nibaki kama msimamizi. Maana yake sasa pale ni mtendaji kata na mtu mmoja wa serikali ya mtaa. Sasa wakati ule ujenzi uliposimama, ndugu zetu wa Gaza walikuwa hawajui nini kinachoendelea. Wakajua bwana Kumbilamoto kala hela, atumbuliwe, atumbuliwe. Basi akatoka mtu mmoja akapeleka taarifa juu. Ehe, umekuja? Unasema nimekuja na uhakika 100% Kumbilamoto kala hela ya ofisi, kwa hiyo ujenzi umesimama. Unajua nafsi ikienda inakuwa kama bwege bwege hivi. Alafu ule mtu kanamuza yeye alikuja, wakati anakuja kuzungumza alikuwa anatembea vipi? Nikamwambia kwamba anatembea hivi. Yaani Mbeya ndio mtembeaji yake.
Tunamjua.
Sasa bahati nzuri alipopeleka taarifa akasema bwana, hacha tufanye uchunguzi. Wakafuatilia wakaja kujikuta mimi sitii saini akaunti yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili wakaja kuchunguza, wakaja kugundua tatizo ni National Housing. Yale mabadiliko ya uongozi. Bi maana alipotoka kakaangu Banyane akatoka akaja akaingia nani? Mchechu. Alipoingia Mchechu ni lazima apitie mafaili. Akatoka akaja akaingia nani? Hamadi. Sasa nilivyoona miruzi iko mingi, nikamchukua Mchechu. Mchechu, twende Vingunguti. Tuna miradi miwili ambayo National Housing inabidi muikwamue. La kwanza Vingunguti kuna changamoto kwenye machinjio AC kwa upande wa wachinjaji. Lakini vile vile kuna kiporo mmekibakisha cha matenki. Lakini ofisi yangu mimi ya kata hadi leo imesimama. Yule bwana kwa uchamungu aliokuwa nao akakiri mbele ya kikao, mwenyewe niliusimamisha ili nijiridhishe. Lakini kwa kisha tu Kumbilamoto, baada ya wiki ujenzi utaendelea. Kweli ujenzi ule ukaendelea. Baada ya kuendelea yakaja mabadiliko, akatoka Mchechu akaingia kakangu nani? Hamadi. Ujenzi ulisimama tena. Bahati nzuri kakangu Hamadi ni mtu wangu sana wa karibu, nikamfuata ofisini nikazungumza naye, akasema hapa hapa natatua. Akamwita contractor, akamwita engineer, akamwita mhasibu na mwanasheria. Nielezeni Kumbilamoto mradi wake umekwama una miaka miwili mitatu, tatizo nini? Mwisho wa siku wakaja kujigundua ni changamoto zao wenyewe. Tatizo alipokata kwa mtendaji wala wenye vitu wa serikali za mitaa. Kwa sababu wenye vitu wa serikali za mitaa tulikubaliana mkandarasi awe nani? Shirika la nini? La nyumba. Jamani, mmenifahamu? Kilichokuja kutokezea, akaniahidi ndani ya wiki moja tunaimaliza ofisi yako. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, ofisi imekamilika 100%. Sawa eh? Vingunguti. Lakini la mwisho nikamuomba anirekebishie mfereji wa nje na kuna kipande anipigie zege. Niseme kutoka ndani ya nafsi yangu, mkurugenzi au DG wa National Housing ni mtu mwema, tumuombeni sana kwa Mungu. Kwa kweli Rais Samia ametuletea mtu ambaye ana hofu na nani? Na Mungu. Amesema hivi vyote vyote hivi mnavifanya. Na tarehe 30 anatukabidhi nini?
Ofisi. Kwa mujibu wa BOQ ni kwamba wao wamesha nini? Wameshamaliza. Ila kuna hivi vitu vya ziada ambavyo nimeviomba tarehe 30 wananimalizia. Sasa kwa vile nina uchungu na jamaa wa Gaza wale, na hapa Ruta unisikilize vizuri, baada ya ule uzinduzi wa ile ofisi usiku tutachagua aidha twende Itungi au pale ofisi kwetu ya kata. Mtaomba mabalozi wote mnavaa misuli siku hiyo, tunacheza taarabu pale, mpira hapokonyeki. Sawa? Vingunguti! Na ule uzinduzi ni lazima cha mtume pale kifanyike, bi maana tunakula ubwabwa huo wewe. Kwa hiyo hata mje watu 1000 mpunga pale na ngamia unalika, alafu usiku tunaenda kusikiza taarabu kwa mbali. Raha sio raha. Kwa nini ndugu zetu wa Gaza walitutesa sana kwa maneno yao kuliko mlomo? Sawa ndugu zangu, nikasema hili nalo nije niwaambie. Lakini vile vile kuna changamoto ya miundombinu. Changamoto ya nini? Ya miundombinu. Ndugu zanguni, mimi nilipokataa nyumba kuishi Masaki Oysterbay sikuwa mjinga, wala sikuzani kwamba mimi siyajui maisha. Najua kule kuna nyumba zina raha, unapata upepo mwanana wa bahari, walau kidogo unachelewa kufa. Si upepo unavuta wa bahari, si ndio bwana? Lakini nikasema mimi nikikaa kule, nani atakayezijua changamoto za mzee Jeka Vingunguti? Nikamwambia mkurugenzi, nyumba pangisheni, mimi ninakaa na wenzangu, garaenda kuzoga wenzangu, sawa? Kwa mimi hadi leo nipo wapi? Niko Vingunguti. Sasa ndugu zetu wanazungumza huko, oh, Vingunguti maji yanaingia, Vingunguti mashimo yapo. Wakati mimi kwangu mnajua, ukifika mlango wa mbele pale nimejenga ngozi 4, ili uingie ndani unafanya hivi. Pombe! Maana yake nimenyanyua ukuta ili maji yasinipige kuingia ndani. Mwenyekiti wa vijana anajua pale. Simefahamu eh? Lakini ukija kwa uani huko, mtoto mdogo pale hawezi kuruka. Lazima nifanye tena hivi. Nimeingia ndani. Maana yake ile karamu mnaipata nyinyi ndio naipata nani? Mimi. Na kukaa kwangu huku nimeweza kumbana mbunge Mheshimiwa Bona, nimeweza kumbana Mheshimiwa Rais. Niseme nisiseme? Eh bwana, hiyo raha hii. Eh bwana Kimeta, umechelewa sana kuja mjini rafiki yangu. Mwezi wa 9 tunamkaribisha mkandarasi Vingunguti. Kwa sababu mwezi wa 6 kuelekea mwishoni, bi maana bunge linapitisha ile mikataba. Tunaletewa mradi unaitwa DMDP. Tutakuwa na mifereji mikubwa ya maji, tutakuwa na barabara za lami, tutakuwa na taa za barabarani za sola titameremeta. Vingunguti! Na fedha Rais Samia aliyoitenga bilioni 5 milioni 200. Mama Samia! Haya, sisi tupende nini na Rais Samia? Haya, wao wangeweza ya kuyafanya. Kwanza watatolea wapi? Mpunga hawana kwa kupakavu tia mchuzi. Sasa hayo maendeleo sio maendeleo. Lakini habari njema tu, habari njema tu, kati ya Alhamisi au Ijumaa, niseme siseme, tumetenga milioni mia ngapi kuweka sawa Vingunguti yote hii. Mama Samia oye! Alafu unajua jamaa wanadharau sana rafiki yangu. Hivi unajua mimi ndo meya? Eh? Hao unajua wanadharau hawa eh? Kwa tumetenga milioni ngapi? Maana yake yale mashimo mnayoyaona yatakuwa nini? Historia. Butiama mpo? Nisikilizeni vizuri. Mtaa wa Butiama umepakana na kata ya nini? Ya Kipara. Ukitoka kwenye ule msikiti ambao tumeuzindua juzi, unatembea unataka kuteremsha kilima, Kwenda tawi la Mwitongo huwezi kushuka pale chini. Niseme nisiseme? Tumetenga milioni 30. Milioni maana wewe ukishatoka juu pale ukiwa unashusha tunapiga barabara ya zege. Kwa hiyo pale bodaboda atakuwa kakaa juu anashusha tu. Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza. Hana pressure, hana wasiwasi wowote. Butiama maendeleo au si maendeleo hayo? Niendelee ama nisiendelee?
Endelea.
Haya, hivi ndio muongea na nyinyi sasa hivi. Bwana, huyu Rais Samia tukimaliza tu hapa tusimame wote, kila mmoja kwa nia yake, tumuombeeni dua. Mama huyu Mungu ampe umri mrefu, ampe siha njema. Kaliletea jiji zaidi ya milioni 230. Kawaambia kwa sababu ile ni machinjio ya kimataifa, nataka barabara ya zege ianzie getini ishuke kuelekea machinjioni. Leo mkandarasi ameingia saidi. Mama Samia oye! Bwana, wewe, hebu niletee vanga kidogo. Na nina raha kama namtoa mwanangu.
Ah.
Ata
Namsikiliza djcheko.com. Basi sawa.